Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuchapisha rasmi kwenye gazeti la serikali tarehe ya kikao cha kwanza cha bunge kuwa hapo kesho, maandalizi rasmi yaling'oa nanga. Hii leo maseneta wamejisajili na kupokea mafunzo ya utaratibu wa shughuli za bunge la seneti. Kati ya maseneta 47, 30 wamechaguliwa kwa muhula wa kwanza na mwingine akitarajiwa kuchaguliwa katika kaunti ya Bungoma kufuatia kujiuzulu kwa seneta Moses Wetangula anayewania uspika wa bunge la taifa. Idadi hiyo haijajumuisha wale watakaokuwa maseneta maalum.
Very sure we are going to have the best speaker of the National Assembly that we've ever had.
Maseneta wateule wamesema wakishaapishwa watalivalia njuga swala la ugavi wa rasilimali kwa serikali za kaunti na ushirikiano wa mabunge yote mawili.
It's a forum that will make me protect and defend my people, but also to work towards the improvement of services by providing oversight for county funds for my county and improving governance.
We are going to push for the money to go into the county to be increased. There's no doubt about it, because if we have money going to the county, because the sole purpose of this Senate is to protect county.
Maseneta wawili wateule waliwahi kuhudumu kama magavana, Jackson Mandago wa Uasin Gishu na Ali Roba wa Mandera. Baada ya kuwamiminia Wakenya ahadi tele wakati wa kampeni, kikao cha kesho cha seneti itakuwa ndo mkoko tu unaalika maua kwa bunge la 13 kutekeleza wajibu wao chini ya uongozi wa rais wa tano wa taifa la Kenya, William Ruto. Nikiripotia K24 toka bunge la Senate ni David Kagina.